Naitwa Dr. Isaac Maro kutoka Afya Checkers. Sisi ni timu ya wataalamu wa afya ambayo tunakuwa tunatoa huduma za rehabilitation pamoja na wellness kwa watoto ambao wana developmental disorders au changamoto za ukuaji, na mmoja wa watoto hao ni Eric ambaye tunamhudumia katika shule ya Msimbazi Mseto, na leo tumewatembelea pamoja na timu kutoka CBM ambapo tumekuja kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto wengi zaidi ambao pengine labda hawana fursa ya kufika Msimbazi Mseto, ambao tunaweza tukawatembelea majumbani mwao. Na hili ndio kubwa na ndio sababu kwa nini tumekuja na CBM leo hii kwa mtoto Eric, ili kuonyesha tu mfano wa kile ambacho tunaweza kukifanya kwa watoto ambao wana changamoto kama za Eric, ambao labda pengine hawana uwezo wa kupata huduma katika maeneo ambayo labda au nchi ambazo zinatoa huduma hizo. Kwako.
Salama.
Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwako.
Tunashukuru, karibuni pia jamani.
Yes, unaitwa Mama Eric kwa sababu ya Eric. Eric ndio amekushika mkono hapo.
Eric ndio huyu kanishika mkono.
Ana miaka mingapi Eric?
Na imani ana miaka kama 17 hivi.
Na tunafahamu kwamba ana utofauti kidogo.
Sana tu.
Ni ana hali gani?
Hali yake ndo kama hivi mnavyoona, hawezi kuongea, hawezi kufanya lolote, ndo kama hivyo tu. Mambo mengine tu msaidie saidie kama mapungufu yake aliyokuwa nayo.
Ana hali yake inaitwaje?
Yaani ni mtu hawezi kuongea. Kile anachokihitaji na hawezi mafanya labda kuelekeza nipe hiki.
Wanasema wanauita usonji. Ndio, autism. Na uligundua na tatizo hili akiwa na umri gani?
Nimegundua na tatizo hili nilivyoenda wakati nampeleka shule ana miaka kama 9 hivi. Tulivyoambiwa tumpeleke Muhimbili, alivyochunguzwa akaambiwa na tatizo hili la usonji.
Na sasa hivi yupo kwenye mradi au mpango wa masomo na usaidizi wa matibabu pale Msimbazi Mseto. Tangu ameanza utaratibu huo, ameanza kwenda pale shuleni, umeona matokeo yoyote?
Naona kuna utofauti maana kwa sababu mwanzo alikuwa ni mtu anasumbua sana. Yaani hawezi kujichangamanisha na wengine. Yaani alikuwa yaani kikaa yani kukaa pembeni tu anakaa mwenyewe. Lakini sasa hivi anaweza katoka nje akakaa, akachoka karudi ndani. Namna hiyo alikuwa hawezi kukaa na wenzake, alikuwa anakaa peke yake tu.
Sawa. Na hitaji lako kubwa kuliko yote ambalo ungependa labda kulitamka ni hitaji gani?
Kwa Eric. Yako mengi sana lakini unajikuta mpaka unashinda hata la kuongea.
Ndio useme sasa.
Eric kwanza nilikuwa natamani hao ambao wametushika mkono wasituache, kwa sababu hatujui hatima yake itaishia wapi, maana hatujui umri wake utaishia, atakuja labda kujitambua awe vipi, yani sijui hata itakuwaje yani. Maana kadri anavyoenda sijui hata nitakuja kumbadilisha vipi, sitakuja kuishi naye vipi. Nakuwaga sielewi. Labda angekuwa anaendelea kutusaidia mpaka hatima yao hawa ndio tungejua labda watatusaidiaje. Kwa sababu hatujui hata hatima yake ni nini. Sielewi itakavyokuwa mpaka huko mbeleni.
Asante.
Kwa majina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM International, ambapo tuna ofisi hapa Tanzania, lakini tupo katika nchi takriban 44 duniani kote, na shirika hili la CBM lina miaka zaidi ya 110 duniani, na kwa Tanzania tuna zaidi ya miaka 50. Kazi kubwa ambayo tunafanya kwenye hili shirika duniani kote ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata haki sawa kwenye jamii wanazoishi, lakini pia kila ambacho kinafanyika au huduma iwe ni elimu inakuwa jumuishi na wanaweza kushiriki kikamilifu katika maendeleo tofauti ndani ya nchi ambazo wao wanaishi na jamii ambazo wanaishi. Leo tuko hapa Manzese kama CBM kwa kushirikiana pia na Afya Checkers team. Tumekuja na wageni wa CBM ambao ni wakurugenzi wa CBM kutoka Ujerumani. Mwenzangu anaitwa Dominic ataongea, lakini pia tuna mkurugenzi kutoka CBM ofisi ya Nairobi ambaye anaangalia ofisi zote za kusini mwa Afrika na mashariki, Afrika Mashariki, na anaitwa Albert, na yeye ataweza kuongea.
Wamekuja Tanzania kutembelea miradi na kuweza kuona namna gani tunatoa huduma kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa kushirikiana na wadau wakubwa. Mdau wa kwanza ni serikali ndani ya Tanzania, kwa sababu shirika letu la CBM ni tunasema ni lazima tufanye kazi na serikali ili huduma zote ziweze kuendelea kuwa endelevu, tupate miongozo ya serikali na kuchangia jitihada zote ambazo serikali inafanya kwenye eneo la kusaidia watu wenye ulemavu ndani ya Tanzania. Sasa siku hii ya leo tumekuja hapa Manzese kumtembea Mama Eric. Mama Eric ana watoto watatu, lakini mtoto wake wa kwanza ambao ni uzaliwa wa kwanza ni mtoto ambaye ana ulemavu wa ukuaji, maendeleo ya ukuaji, ambapo tumeweza kusikia stori yake toka alipokuwa mdogo, takriban miezi 6 ndio hiyo hali ilimtokea mtoto, lakini mama pamoja na baba wazazi hawakukata tamaa, wakapambana kwa namna ambavyo wanaweza, kwa kipato hicho hicho kidogo ambacho wanacho, waweze kuhakikisha kwamba mtoto wao anapata huduma stahiki, kwa sababu ana haki sawa za kibinadamu kama watoto wengine. Wamepambana mpaka sasa, mtoto ni mkubwa, ni zaidi ya miaka 15 na anaenda shule, anasoma shule. Tunaona pia ambavyo anasoma shule pale Msimbazi Mseto, na tumeona pia jinsi ambavyo walimu wanatoa sapoti kubwa sana kumtembelea huyu mtoto, lakini watoto wengine ambao wana ulemavu. Kwa tunafarijika kuona namna ambavyo jamii, shule, wazazi wanashiriki kwa kikamilifu kuweza kusaidia watoto wenye ulemavu waweze kupata haki zao na kucheza na watoto wenzao kama kawaida. Kwa tunashukuru sana, tumejifunza mambo mengi, lakini kama shirika la CBM tutaendelea kuangalia namna gani tuweze kupaza sauti kuhusu haki za watu wenye ulemavu ziweze kupewa kipaumbele kwenye nchi ambazo wanaishi.
Robert Kombo, vile dadangu Nesia amesema, mimi ni mkurugenzi wa miradi katika eneo la Afrika Kusini na Mashariki na katika shirika la CBM. Leo tuko hapa Manzese na nimepata kufurahia ile maendeleo naona hapa. Kitu ya kwanza ni kwamba nataka kushukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa ile mkazo imetilia kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu ambaye ameachwa nyuma, leave no one behind. Hapa tumetembelea kijana anaitwa Eric ambaye ana changamoto za maendeleo ya ukuaji, na nikisikia hadithi yake vile tumeelezewa na mama yake, tunaona ya kwamba ile shule anaenda serikali tayari inasaidia huko hata kupeana chakula. Sisi kama CBM nia yetu ni ya kwamba kila mtu, kila mtoto apewe nafasi ili aweze kutimiza kuendelea ili apate kuwa mtu ambaye anaweza jisimamishia, anaweza jishughulikia binafsi. Tumefurahi sana na ile kazi inafanywa na shirika ya CST na pamoja na walimu ya shule pale Eric anaenda, na pia wenye wanasaidia wanapeana huduma ya physiotherapy kutoka kwa Afya Checkers. Tunashukuru kabisa kwa sababu hii inapatia watoto wenye wana changamoto ya maendeleo ya ukuaji nafasi ya kujifunza na kuishi kama watu wengine ambao wana changamoto haya. Tunashukuru sana, na kama CBM tutaendelea kufanya na wadau wote hapa Tanzania ili tuone ya kwamba watoto na hasa watu wote ambao wana ulemavu aina tofauti tofauti wamewekwa mbele katika mipangilio ya serikali. Asante sana.
Good day, my name is Dominic Schlupkothen. I'm CBM's Director for Community-Based Inclusive Development, CBID, and I'm very pleased to be here in Tanzania and to visit our partners together with my colleagues and see what we are actually supporting to make a visible change in the lives of persons with disabilities and their families. And we're really keen as CBM to see that change is effectively happening for families. We are engaging in Tanzania for many, many decades, and it's wonderful to see how we are collaborating together with our partners in this beautiful country. So thank you for having me and for this learning opportunity and visit.
What did you learn today visiting Mama Eric?
Okay, I had a wonderful interaction and I saw a very, very good example of how different stakeholders are working together to make a visible Change and improvement in the life of one family. So I saw a child and a mother who are trying to make sure that a child can go to school, can try to learn, that the family is supported, and that there is base access to things that we actually all want. We all want to be able to see a doctor when we need one. We all want to be able to go to school, to have education. We all want to have an income for our family, and we all want to be part of one society. We all want to live together. So this is something that I've seen today here. A little contribution to this from CBM. It's beautiful and very encouraging.